Kurudi chini, sawa eh? Kwa lugha nzuri tu ya Kiswahili ambayo kila mmoja anaijua. Tutaanzia 10 kurudi chini. Sasa mimi mwenyewe mmenizinga hata sioni. Haya. Kazi yangu ya leo. Haya, tuanze. Tunaanza Shamira, tunaanza? Tunahesabu mpaka 3. Sio 10 kuja chini. Ni 1 mpaka 3 tu. Asante. Shamira anasema mambo yasiwe mengi. Tunakwenda 1. Twende basi, twendeni wote. 1, 2. Na pause kidogo, naomba chai ninywe kwanza. Subiri nilete kahawa ipo ya Dija. 3. Kitete. 3. 1, tuanze. Haya, 1, 10. Haya, bora twende. 10. Twende, itikieni. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Naombeni vileja kwanza. 1. Moja. Moja, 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 moja. Jamani. Moja hiyo. Jamani. Tuende msaada please, tuna kitete. Turejee mwanzo. Tukatie hapo kwenye 1. Huyo atakuwa anataka nani huyo? Ana jinsia yake anaitaka. Ehe. 3, haya. Twende 1, 2, 3. Kazi zako. Na leo nafurahi kushare stage na wewe.
Asante. Asante.
Karibu mdogo wangu. Tunaenda
Mimi kwangu ni heshima kubwa kusema stage kutoka kukuona kwenye TV, kukuona live mpaka kukaa pembeni yako.
Karibu sana.
I respect you and appreciate you so much.
Tumshukuru sana Zuchu ambaye ametuunganisha leo.
Kwa kutukutanisha, yes. Naomba nikukumbatie tena.
Karibu. Sana sana, karibu.
Thank you very much. Jamani, habari za usiku, salama? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mina Ali kama ambavyo nimetambulishwa na dada yangu pale. Nimefurahi kuwa sehemu ya hii sherehe usiku wa leo. Zuchu ni familia kabisa kwangu. Nilianza kufahamiana na mama yake, ni mtu mzuri sana sana sana. Bi Hadija alikuwa akiniona sehemu, wewe kama mwanangu, ananionyesha appreciation. Baadaye nikaja kumfahamu Zuchu na kiukweli ana moyo ule ule kama mama yake. I feel so happy to be part of this event tonight and I feel so happy kuwa sehemu ya kitu kizuri kama hiki ambacho kinatuunganisha. Kitu kimoja kuhusu Zuchu ni kwamba kila mmoja ambaye yuko hapa ana story ya kusimulia au ya kusema na ya wema wa Zuchu, nini ambacho wamemfanyia, labda niliongea na kwa kila mtu kuna kitu ambacho amekifanya kwake. Kwangu mimi nilikuwa namuona kila siku saa 11 anakesha, saa 9 usiku yuko macho anasali. Nikamuuliza, yani wewe kumbe kila siku umeona, sio kwamba kwa ajili ya mbele tu. Watu ambao wanamfahamu Zuchu personally wanajua ni mtu wa dini sana. Na mimi na yeye kwa misimu tofauti tofauti ya Ramadhani na siku nyingine tofauti tofauti tumeenda wote msikitini, mara kibao tunapitiana saa 8 usiku, saa 9 usiku. So kama uko hapa leo, nataka ufahamu tu uko hapa kwa ajili ya mtu ambaye anamjua Mungu, Anajua ukarimu wa Mwenyezi Mungu na anauonesha kwa watu, rafiki wa kweli and such a beautiful hearted person. Naomba tumpige makofi Zuchu leo. Intro. Inaitwa intro. Haya, sasa hivi katika kusherekea usiku huu tunaanza na challenge jamani, kwa upande wangu, na challenge hii itaenda kwa wanaume. Naomba wanaume ambao wana confidence wanyanyue mkono. Pate wewe bila kunyanyua mkono, hebu sogea mbele. Njoo Tony, DJ Tony njoo tafadhali. Njoo ni mbele. Mwingine nani? Na wewe njoo mbele tafadhali. Sawa, sio mnasema tu oh, nataka kuwa baba bora. Mnaposti tu kwenye mitandao, jamani Zuchu anategemea kupata mtoto wa kike, njoo. Sasa hapa kuna challenge, si ndio? Mambo vipi? Salama.
Salama.
Maneno machache kwa bosi pale tajiri katika siku kama leo, mwambie.
Mimi namwombea tu katika safari yake mpya anayoianza, namtakia kila la heri. Basi.
Thank you very much Abdeli. Pase, mambo vipi?
Salama kabisa.
Maneno machache kwa Zuchu.
Nampenda, Mungu amtangulie.
Unamwahidi nini mtoto akija? Utamsaidia hata kumvalisha nepi, hata chochote jamani?
Mimi nitakuwa namchapa aende shule.
Sehemu yako kuchamba. Mambo vipi Tony?
Safi kwema.
Kwema, umejiandaa vipi na ujio wa baby wetu mpya inshallah?
By the way, mimi nashukuru Brianna kapata shoga yake. Yeah.
Kwa hiyo mwanao amepata rafiki yake.
Tutashinda sana hapa.
Na mtapanda kwenye stage pamoja usiku.
Chapu.
Sawa, mambo vipi?
Poa.
Unadhani huyu mtoto atakuja kuwa nani?
Atakuja kuwa mtu mkubwa sana kushinda mama yake, cha kwanza. Atakuja kuwa mkubwa zaidi ya wote tulikopo ndani. Ila anachotaka kumwambia tajiri kwamba ataenda kuenjoy sana mtoto wa kike.
Haya. Na moyo wake utakuwa safi 3 times. Karithi kwa Bi Hadija, kwa Bi na utu ndo tu diaper jamani. Valisheni watoto diaper tafadhali.
Kaisha vibaya sana kijana wako. Kaisha vibaya sana.
Nani atakaye valisha mtoto diaper? Pate na hakuamini Zuchu, hakuamini. Sasa usikopi sasa na wewe. Huwa shapu kidogo. Aha.
Hizi kazi tunafanya kila siku.
Tony mbona haraka haraka?
Uzoefu.
Tony mbona haraka haraka?
Uzoefu.
Mimi siwezi.
Tumetoka sasa hivi tu.
Endelea kujaribu. Mbona kata tamaa mapema? Si hata udese pale.
Huyo hapa. Umeona? Kapendeza hajapendeza? Nimetoka hivi sasa hivi tu jioni hii. Sasa itanishinda vipi?
Haiwezi kushinda, nakubali.
Imeisha hiyo.
Pate, nakuongezea dakika 3. Hangaika naye. Ila huyu unamficha. Dakika.